Mtuhumiwa huyu baada ya mahojiano alisema, mimi nina takriban miaka 3 nafanya kazi hii ya utapeli ya kuwaambia watu nitawaajiri kwenye nafasi za serikali, kitu ambacho kwamba alikiri hana uwezo huo na ni kosa kisheria. Lakini alisema yeye hafanyi hivi kirahisi. Akasema yeye hakamatiki, ndio kwa maana anaendelea kufanya hiyo kazi. Akasema yeye huwa anatumia mzizi maalum, mzizi huo akesha kuuchukua anaenda kuufukia kwenye kaburi la mtoto mchanga saa 6 usiku. Basi anaenda kufanya tukio, hawezi akakamatika, na yeye biashara hii ndio inomlisha. Lakini sasa mimi nitoe indhari kwamba matapeli, vitendo vya rushwa na hujuma uchumi, vitendo vya udanganyifu havilipi, waache. Sisi hakuna dawa yoyote baada ya kama huyu tapeli Mwamba alivyojiaminisha kwamba dawa hiyo itamlinda, lakini sisi tumemkamata saa 4 asubuhi mchana kweupe darajani Unguja, wakati yeye amekiri hakamatiki, lakini sisi tumemkamata kweupe na hatua stahiki za mahakama zitafata baada ya upelelezi wa jalada letu kumaliza. Wito vijana na wananchi wote hususan mkoa wa Kaskazini Pemba, tusidanganyike kirahisi. Ajira za serikali haziuzwi, na unapomtilia mtu mashaka basi kwamba anakuomba fedha kupitia ajira kitu chochote, basi uje kwenye ofisi zetu za ZAECA, tutafanya ushirikiano kama hawa wasiri walivyotupa hizi taarifa. Vile vile nitoe shukrani sana. Hapa karibuni tunapata taarifa nyingi kama tulivyoahidi wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba kwamba taarifa zao ni za siri, na ndio zikapelekea kufanya operation ya kuandaa hii mitego ya kuwakamata.